Fahamu ni bondia mzuri.
Bwana, hii ni pambano la raundi 6. Pambano la raundi 6 kati ya Shauri Athumani dhidi ya Njiti Maige. Ni pambano la kilo 50 kwa mabondia wenye uzito wa kilo 50. Shauri Athumani tarehe 16 mwezi wa 11 alicheza na Abdalla Muumba kama ambavyo nimekwambia, alipoteza kwa pointi. Leo ni nafasi yake tena nyingine ya kuweza kujiuliza kwa maana kwamba kufanya kile ambacho anachotakiwa kufanya, lakini pia Shauri Athumani anatokea katika gym ya Mafia Boxing Promotion, lakini pia nitakupa takwimu za mabondia wote ambao wanaocheza hapa. Shauri Athumani ni huyo mwenye glove nyeusi, bukta nyeusi yenye upande rangi nyeusi, upande rangi ya kijivu, lakini pia Njiti Maige ni huyo ambaye mwenye bukta ya blue na glove zake nyeusi na ring boot zake nyeusi. Nitakupa takwimu zote za mabondia wote, lakini Musa, fight imeanza na tempa ya aina yake. Wote wanacheza, wote wanapigana, wote wanashambuliana kulingana na maandalizi ambayo wameyafanya, ambapo sisi hatujaona, lakini kutokana na ambavyo wanacheza, kipi umekingamua
Kwa kitu nilichokiona mabondia wote wako vizuri. Wote nadhani wamejiandaa vizuri kwa mchezo unaocheza, kwa sababu mimi kama bondia huwa naangalia raundi ya kwanza mchezo. Nikishaona raundi ya kwanza mchezo na najua madhaifu ya mabondia, kama maandalizi mabovu najua. Kwa hiyo hawa kati ya Njiti Maige na Shauri Athumani wote naona wamejiandaa vizuri.
Shauri Athumani?
Kwa hiyo nadhani mchezo utakuwa ni mzuri. Ya Njiti Maige ni namfahamu, anapenda sana kuchezea ndani.
Bwana umeona namna ambavyo hook kutoka kwa Shauri Athumani kapiga hook mbili, lakini pia vile vile gadi yake namna ambavyo iko strong, ukilinganisha pia na Njiti Maige, footwork ya Njiti Maige, kuna kitu gani pia amekiona hapo Yahaya?
Footwork ya Njiti Maige mimi naona ni nzuri, na kwa mchezo nadhani anacheza vizuri na namfahamu, nishamuona mchezo wake mwingine alishawahi kucheza. Ya, naona yani kwanza ana pumzi, akicheza ana pumzi huwa achoki mapema.
Sawa.
Kwa hiyo anacheza mchezo wake ana uhakika nao.
Bwana, kuna jab umefika, jab right kutoka kwa Shauri, piga jab, piga nyingine, anaweza kufungua gadi. Gadi pia imekaa mahala pake kutoka kwa Shauri, apiga pakati. Raundi ya kwanza imetamatika kati ya Njiti Maige dhidi ya Shauri Athumani. Ni raundi ya pili ya fight ya raundi 6, lakini pia ni kupe takwimu kuhusiana na bondia Njiti Maige huyu mwenye bukta ya blue. Yeye amecheza mapambano matano, mawili ameshinda, moja ameshinda kwa KO, moja amepoteza, mawili ametoka sare. Ni anachezea uzito wa flyweight akiwa na nusu nyota. Bondia namba 333 duniani kati ya mabondia 793, akiwa bondia namba 16 Tanzania kati ya mabondia 46. Pambano lake la kwanza alicheza tarehe 31 mwezi wa 10 2021 alipopata sare dhidi ya Yohana Mpoma. Tarehe 2 mwezi wa pili 2024 akatoka sare tena dhidi ya Ibrahim Panganya, akapoteza kwa pointi dhidi ya Ibrahim Paulo tarehe 6 mwezi wa 7 2024. Lakini pia wakati anashambuliwa Njiti Maige na Shauri Athumani amejibu kwa jab moja, imefika katika mahala pake. Yes, kuna jab nyingine imefika. Shauri kuna jab anapitisha right side, lakini pia kuna baadhi ya target anakosa. Na acha niendelee na takwimu za Njiti. Akashinda kwa TKO tarehe 25 mwezi wa 8 2024, lakini pia akashinda kwa pointi dhidi ya Isa Sadiki tarehe 12 mwezi wa 10 2024. Leo anacheza na Shauri Athumani. Bwana, kwa namna ambavyo anacheza, punch ambazo zinatua, kuna mzungumziaje Shauri? Kuna baadhi zinafika, kuna baadhi anakosa target.
Shauri ana target na ngumi zinazokosa ni chache, lakini nyingi zinafika. Kwa hiyo Njiti Maige inatakiwa awe makini sana, kwa sababu ngumi nyingi zinamkuta. Kaanza vizuri, inabidi awe makini. Gadi yake pia ni nzuri. Njiti Maige gadi yake pia ni nzuri, na Shauri pia naye ni bondia mzuri. Nadhani mchezo wao ni mzuri, utakuwa mzuri mpaka mwisho.
Shauri anashambulia, Shauri anajitahidi kupangua ngome ya Njiti Maige, lakini pia kuna fight Zinakuwa na msisimko, basi ipo katika msisimko aina yake. Shauri Athumani dhidi ya Njiti Maige, jabu inaenda, right inaenda, lakini pia kuna baadhi ya target zinakosekana. Ni ngumi chache tu ambazo Yaya Musa anakuambia kwamba zimekosa target, lakini fight ambayo imeteka hisia za watu wengi. Njiti Maige kama upepo kidogo umekata. Shauri anatafuta namna ya kuweza kufanya kitu katika fight ya leo. Hii ni fight ya raundi 6, raundi ya pili, Njiti Maige dhidi ya Shauri Athumani. Sasa acha nikupe takwimu za Shauri Athumani wakati wakiwa wanashambuliana. Ana mapambano matatu mpaka sasa hivi, mawili ameshinda, moja ameshinda kwa KO na moja amepoteza, ambalo alipoteza dhidi ya Abdalla Mahumba. Na pambano lake la kwanza Shauri alipata ushindi dhidi ya Ramadhani Omari tarehe 14 mwezi wa 6 2024, lakini pia vile vile akashinda kwa TKO dhidi ya Juma Fundi tarehe 10 mwezi wa 8 2024, akapoteza dhidi ya Abdalla Mahumba kwa pointi ya 16 mwezi wa 11 2024. Leo anacheza na Njiti Maige, fight ya aina yake, na raundi ya pili imemalizika, zimesalia bwana. Hii ni raundi ya tatu. Fight umeionaje ya haya?
Fight kiukweli nimeona mchezo ni mzuri, mabondia wote ni wazuri. Ya, nadhani mchezo utakuwa ni mzuri. Mchezo utakuwa ni mzuri kwa sababu kila mtu anatumia akili. Kila mtu anatumia akili, ila Njiti Maige raundi ya pili alikuwa anaruhusu ngumi nyingi sana. Ya.
Na jezi na madhara
Inatakiwa abadilike sababu
bwana. Shauri amepokea panchi ambayo imemtikisa. Yes.
inatakiwa umakini, alafu mchezo wanaocheza ni wanacheza mchezo wa aina moja.
Nani anatakiwa kuwa makini kati ya Shauri au Njiti?
Njiti Maige anatakiwa awe makini kwa sababu ye mara nyingi anakicheza. Njiti Maige ni bondia mzuri, lakini anatakiwa atulie. Asimuige mchezo wake kwa sababu mchezo wa boxing huo unabadilika. Yeah. Kaanza vizuri, inatakiwa amalize vizuri. Nadhani kama masekandi yake wanaona mchezo wanaocheza, inatakiwa ambadilishe, asipende sana kubishana kwa sababu akibishana sana pumzi inazidi kukata, alafu anakuwa anaruhusu ngumi nyingi.
Naam.
Anatakiwa kuna muda unacheza unabishana, kuna muda una relax. Kwa hiyo muda mwingi ukitaka kushambulia pumzi inakata, alafu baadaye anakuwa anaruhusu ngumi.
Na Yaya Musa, kuna muda Shauri amepokea panchi ilimtikisa, lakini kama amerudi kwenye mchezo, angekuwa bondia mwingine, kwa namna ambavyo Njiti kile kitu amekifanya ilibidi aunge ngumi amsogelee kuweza katika kuhakikisha kama anaweza kumaliza, lakini kitendo cha kuweza kumpa nafasi Shauri, pengine mpaka sasa tunaiona fight mpaka sasa hivi.
Ya, yani unajua kwenye kufanya finishing ni bondia mwenyewe, kwa sababu mtu bondia mpinzani akishapokea ngumi nzito, akishakupokea panchi kali, inabidi utafute njia mbadala kwenda kumaliza, kwa sababu ukimpa nafasi baadaye anarudi katika hali yake. Kwa hiyo mchezo mara nyingi unakuwa unakubadilikia wewe.
Bwana, kuna jab moja imefika, jab ya pili, lakini ukitazama jab ya Shauri imekuwa na madhara, lakini pia kuna namna Shauri anashindwa kuunga ngumi, anaweza kukwepa vizuri, ngumi zinafika, lakini kuna namna anashindwa. Raundi ya nne, Shauri Athumani dhidi ya Njiti Maige. Ni orthodox kwa orthodox, wote wanacheza stance aina moja, lakini pia hata kimo kama wanafanana. Je, kuna mtu anaweza akapata ahueni kulingana na uchezaji wa mwenzake baina ya Njiti na Shauri? Nani anapata nafuu kulingana na aina ya uchezaji wa mwenzake?
Njiti Maige anapata unafuu mzuri wa kucheza na kushambulia, kwa sababu mara nyingi anaingia ndani.
Anaingia ndani anashambulia. Kwa kimo chake nadhani anacheza vizuri, yani inamsaidia kuchukua pointi nyingi. Kwa hiyo inatakiwa mara nyingi vile aingie ndani, akiingia ndani ashambulie. Yeah.
Kasi walioanza nayo ndio kasi ambayo wanaendelea nayo. Ni wanaonekana wote wametrain. Kuna ngumi zinafika, lakini wote wana changamoto ya kuunga. Utakuta amepiga jab mzuri, lakini katika kuunganisha sasa ngumi kidogo inaweza ikawa changamoto. Kuchoka, finishing ya.
Finishing. Nadhani finishing ndio inakuwa anakuwa afanye maamuzi ya kufanya finishing, kwa sababu kama kuna na maamuzi ya finishing nadhani kuna punch alipokea Shauri Ramadhani mara ya kwanza. Njiti Maige angekuwa na maamuzi ya kwenda kumaliza, nadhani fight mpaka hapa isingefika. Kwa hiyo swala la finishing kwa bondia inabidi unamsoma sana mpinzani kwamba anapopokea punchi kali inabidi ujue jinsi ya kwenda kumaliza, usimpe tena nafasi.
Kuna aina ya uchezaji wa Njiti umebadilika, anapiga ngumi moja anarudi nyuma, anapiga ngumi moja anakaa mbali, ni kumchosha.
Unajua bondia anakuwa na mbinu nyingi sana, kwa sababu Njiti Maige hashaona upepo ushaanza kukata, kwa hiyo anatumia mbinu za kushambulia na kuchukua pointi. Akibishana sana nadhani mchezo utakuwa mgumu kwake, ndio maana anatumia akili, anapiga, anatembea. Kwa hiyo nampongeza kwa hilo.
Na hii namna ambavyo Shauri kuna ngumi nyingi anapiga hewa, huenda ikawa changamoto ikamsababisha kuchoka.
Ya, lazima iwe changamoto na itamsababishia kuchoka, kwa sababu ngumi unaporusha hewa haimpati mpinzani, unakuwa unachoka sana. Ya, ni bora ngumi impate mpinzani, lakini hata kama haijampiga kali lakini impate.
Yes.
Ya.
Naam. Na aina ya uchezaji wa Njiti imekuwa kama amebadilika sasa hivi. Kuna baadhi ya ngumi anazikwepa sana kwa maana ya umbali ambao anakaa nayo dhidi ya Shauri.
Njiti kabadilika. Njiti kabadilika kwa sababu
Mwisho wa raundi nne. Mwisho wa raundi nne na baada hapo tano.
Dhidi ya Njiti Maige. Je, yale ambayo wameelekezwa na masekandi wao, makocha wao katika kona wameyafanyia kazi. Yaya Musa, fight hii round hii pia unalipi pia la kuendelea kuchagiza kulingana na namna ambavyo anacheza?
raundi ya tano nadhani nimpongeze sana nani Njiti Maige, kabadilika mchezo, yani kwa mchezo anaocheza nadhani atapata matokeo mazuri, kwa sababu kwa mchezo alikuwa anacheza mara ya kwanza wa kutaka kushindana na kuingia ndani muda wote ulikuwa unamchosha, alafu inamsababisha anakuwa anapokea punch. Kwa hiyo kwa mchezo anaocheza sasa hivi uko sahihi sana kwake, matokeo yatakuwa mazuri kwake.
Ndio. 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 Namna ambavyo Shauri ameingizwa katika mtego wa Njiti, je, kuna kitu umekiona kwa maana kwamba amekuwa na mtega na jab afu right na anakuja kumalizia?
Mimi kuna kitu nimekiona ambacho kwa Njiti Maige ana mitego mizuri sana, alafu pia anajua kucheza na akili ya bondia. Bondia anapokushambulia muda wote usitake kubishana naye, kuna muda wewe unaweza ukawa unatembea na ukawa unachukua pointi. Kwa hiyo yuko sahihi sana kwake.
Naam, Yaya Musa, kona ya Shauri imekuwa na makocha wengi tofauti na kona ya Njiti.
Ya, kwa sababu kona Shauri imekuwa na makocha wengi, kwa sababu wameshaona Shauri kama anapotea, yani mchezo alikuwa anacheza mwanzo na sasa hivi ni tofauti. Kwa hiyo lazima kuwe na makocha wengi, lazima wamshauri, kila mtu amshauri anachokiona.
Ndio.
Ya.
Bwana, ni Shauri Athumani huyo mwenye bukta nyeusi yenye rangi ya kijivu ambaye ameandikwa Mafia dhidi ya Njiti Maige ambaye mwenye bukta blue. Lakini kuna double punches zimefika japokuwa ndogo ndogo ila zimefika. Tazama namna ambavyo Shauri akija anakutana na jab ya Njiti, tazama namna ambavyo akiwa amezubaa anakutana na right, kama anamzuga hivi.
Ya. Ya, nani Shauri naye ni bondia mzuri. Ni bondia mzuri, sio mbaya. Ila tu kuna vitu ambavyo inatakiwa kocha wake amuelekeze. Mara nyingi anacheza sana guard open. Ya, guard yake iko open sana mara nyingi.
Yeah.
Tofauti na mwenzake, mwenzake anacheza guard open lakini ananyumbuika sana, ni mjanja.
Mjanja.
Guard yake ya macho. Ya.
Na ukisema gadi ya macho unamaanisha nini? Anaziona zinapokuja anakwepa?
Yaani ngumi ikipigwa yeye anaangalia kwa macho, anaikwepa kwa macho, sio mpaka aweke gadi. Kwa hiyo vitu hivi ukishakuwa navyo, hata kuweka gadi huwezi ukaweka gadi muda wote. Kwa hiyo kwa Shauri, nachomshauri yeye acheze na gadi, kwa sababu yeye mara nyingi hanyumbuki kama mwenzake.
Mwisho wa raundi ya tano na baadaye yuko hapa.
Bwana, raundi ya sita na ya mwisho nipo na Yahya Musa, tunakupa uchambuzi wa kile ambacho kinachoendelea katika ukumbi wa City Center Hall Magomeni jijini Dar es Salaam. Hii ni Welcome Knockout ya mama. Nikukumbushe tu main card yetu ni Kato Machemba dhidi ya Mohamed Kamruta hapa jijini Dar es Salaam. Hii ni kuikaribisha tu knockout ya mama. Bwana, raundi ya mwisho hii kuna kipi ambacho umekiona?
Kwa kitu ambacho nimekiona, mchezo ni mzuri kwa kweli, niwapongeze mabondia wote, wamecheza vizuri. Kama kuna mapungufu ni madogo madogo ya kimchezo ya kuelekezana tu. Ila na pia ni washauri Mafia Boxing kwa kutuletea mabondia wazuri kama hawa. Kwa kweli tumeenjoy ya mchezo mzuri, kwa sababu kutoka fight ya kwanza mpaka sasa hivi nimeona fight zote ni nzuri. Ya, kwa hiyo niwapongeze sana Mafia Boxing
Bwana, ni Shauri Athumani dhidi ya Njiti Maige, pambano zuri, pambano la aina yake, wote wanapigana.
kutoa vifaa.
Yahya Musa, kuna namna umeona burudani ya aina yake pambano hili tofauti na pambano lililopita la Aridi Ramadhani dhidi ya Abdalla Maumba.
Kwa kweli burudani ipo. Pambano la Idi Ramadhani na hili hapa la Njiti Maige na Abdalla Muumba na nani, kwa kweli nimeenjoy sana. Mapambano yote ni mazuri, hao wote mawili yanafaa kuwa support main card.
Bwana ni Njiti Maige mwenye bukta blue akiwa na anapepetana na Shauri Athumani mwenye bukta nyeusi na gloves zake nyeusi, na vitasa vinaruka, watu wanapigana kweli, lakini pia vile vile fight ya aina yake. Kuna jab moja amekutana nayo, kuna jab nyingine imekwenda right, imefika, jab imefika, yes. Shauri anasema bana, hapana, haijafika. Njiti jab gadi iko chini, lakini ukimsikiliza Yahya Musa mwenyewe anakwambia yeye Njiti anaweza kucheza kwa macho macho, anaweza kukwepa hata kama gadi yake ikiwa chini, lakini kuna namna mwamuzi Mwinyi Mira naye mwenyewe anaenjoy bwana.
Ana enjoy kwa sababu mchezo ni mzuri, ana enjoy kwa kweli, mabondia yote ni wazuri na kila mtu anaonyesha uwezo wake aliokuwa nao.
Ndio.
Kwa hiyo lazima kila mtu kaenjoy pambano hili. Mimi pia kama Musa bondia pia nimeenjoy sana pambano hili hapa.
Na kitu gani kimekufurahisha katika fight hii kulingana na namna ambavyo wanacheza?
Kitu kinachonifurahisha mimi kwa bondia Njiti Maige, kuna kitu kinanifurahisha, kwanza ni mwepesi, anajua kukwepa na pia kachangamka.
Mwisho wa mpambano. Mwisho wa mpambano, tunasubiri matokeo kutoka kwa majaji wote watatu. DJ, let's go. Kwa mantiki hii, mshindi kutoka Blue Corner Njiti Maige.